Mwanamuziki Diamond Platnumz all the way from WCB Wasafi ameweza kuonyesha ni namna gani yeye ni tajiri na ana pesa mingi sana, na kwa sasa hivi sio tena wa kuchukuliwa poa ama zile level za usanii mdogo ama usanii wa kuchukuliwa poa zilishapita. Sasa hivi Diamond Platnumz ni msanii wa kumlinganisha, ama ukimzungumzia Diamond Platnumz inabidi uwe unamweka kwenye level za juu za wasanii wakubwa Afrika kama sio duniani. Bwana, hii imethibitishwa na pale Diamond Platnumz alipoweza kuongeza vitu vya thamani, lakini pia na kununua gari nyingine. Lakini pia hata hivyo ameweza kuweka wazi kwamba tujiandae kwa Januari hii, muda wowote ule Diamond Platnumz anashusha private jet ile, ndege yake binafsi ambayo alikuwa akizungumza muda mrefu na kudai kwamba kuna kipindi kama design fan alitaka kudhulumiwa, lakini serikali ilimsaidia na yeye mwenyewe aliweza kuonyesha jitihada zake na kuweza kuirudisha pesa yake na kupeleka kwenye kampuni husika ili aweze kupata haki yake bwana. Basi bwana, anaambiwa Diamond Platnumz licha ya hivyo pia ameonyesha kiasi gani yeye ana mkwanja mrefu na sio tena wa kuchukuliwa kitoto kitoto kama vile ambavyo wasanii wengine wamekuwa wakimdharau. Wakina Davido na kina Wizkid tumeshuhudia ni wasanii wa Nigeria ambao wenye pesa nyingi, bila kusahau Burna Boy, lakini Diamond Platnumz ameweza kununua gari hiyo, lakini pia na kuagiza ndege hiyo kwa thamani ya mabilioni ya pesa. Hivyo basi hii ni namna gani na inaonyesha ni kwa jinsi gani wasanii wetu nao wanazidi kupaa kupepea kimataifa zaidi. Bwana, basi tumeona mashabiki wakiweza kucomment na kutoa mawazo yao, lakini hata wale wapondaji pia siku zote hawakosekanagi, nao pia wameonyesha design gani amba Diamond Platnumz kama anawafikia watu ama anatafuta kiki na attention kwa mashabiki ili aweze kuachia labda wimbo ama na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia wapo mashabiki waliodai kwamba Diamond Platnumz sasa hivi enzi za kiki zilishaisha, yeye tena sio mtu wa kiki, anafanya mambo real kabisa na sio kama vile ambavyo zamani alikuwa akitaka kufanya jambo lazima aandae kiki fulani ambayo kwa design fulani inaweza ikampeleka mjini. Bwana, basi nakukumbusha usisahau kulike, kushare, lakini pia na kugusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na update zote muhimu tutakazokuwa tukuletea hapa hapa kila siku, kila saa na kila wakati. Lakini pia tudondoshee comment yako hapo chini na utoe maoni yako wewe kama mshabiki mpendwa na mfuatiliaji wa timu nzima ya Wasafi, unaonaje bwana na katika hili ambalo Diamond Platnumz amekuwa akilisema muda mrefu, wewe kwako unalichukuliaje na mambo yanakaaje, ama unalionaje na unalitazamaje kwa mtazamo wako binafsi? Hebu tudondoshee comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kutoa maoni na kushare video hii na wadau mbalimbali, lakini pia dondosha na like yako pia. Until the next time.